La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Jumatano katika juma la 12 kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa, na somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 21 aya ya 8 hadi ya 13, tena sura ya 23 aya ya kwanza hadi 3. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya ya 15 hadi ya 20. Wapendwa, Kristo anatoa tahadhari kwa wanafunzi wake kwamba kama tu umati unapoweza kuhadaiwa na manabii wa uongo, nao pia wanaweza kufanyiwa vivyo hivyo. Hivyo, kumfuata Kristo hakulindi mmoja dhidi ya kuhadaiwa na kudanganywa na wale wanaodai kumwamini Kristo. Basi, Kristo anatupa siri ya kuwatambua manabii wa uongo. Mtawatambua kwa matendo yao. Tutawatambua kwa matunda yao. Tutawatambua manabii wa kweli, makasisi wa kweli, Wakristo wa kweli kwa matendo yao. Matendo ya yule anayekiri Kristo hayawezi kukinzana, hayawezi kwenda kinyume na mafundisho ya Kristo. Hivyo, hata katika ulimwengu wetu wenye mchipuko mkubwa wa makanisa mengi, kunahitajika umakini mkubwa katika kung'amua kanisa la kweli ni lipi na lenye ibada ya kweli ya kumtukuza Mungu bila nia zingine za kueneza biashara za kibinafsi, wakati mwingine zikieneza imani potovu zenye kuhatarisha hata maisha ya wafuasi wao. Ni kweli kuwa watu wengi wana kiu ya kiroho na wanatafuta jumuiya itakayowasaidia kiroho, lakini hata katika kufanya hivi lazima kutumia akili pia katika kuishi imani yetu. Tumuombe Kristu atusaidie nasi kuwa Wakristu wa kweli, kumfuata kwa kweli. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.